Kulingana na uchumi wetu wa Kenya, mimi kama mwanabiashara, naweza sema hakika si kwema, si kuzuri kabisa. Maanake ukijaribu kulinganisha maisha ya sasa na ya hapo awali, utapata kuna utofauti mkubwa sana. Maanake utapata vitu vya panda bei kila siku, kila kuchao zinapanda bei. Na mimi kama mwanabiashara hakika naweza sema naumia sana. Maanake utapata ile faida nilikuwa napata mingi, ama ile faida nilikuwa napata hapo awali siezi nikaipata kwa sasa. Na kama napata faida inakuwa kutekeleza ama kujaribu kutimiza ile mahitaji niko nayo ni ngumu kabisa. Nitatimiza kama ni moja mbili, na maybe hapo awali nilikuwa natimiza moja mbili tatu. Utapata kwa sasa natimiza tu moja mbili, ya tatu ni kung'ang'ana sana. Hivyo, hapo kwa biashara, hakika tunaumia sana kama wanabiashara. Utapata hata kupata chakula ama tuseme kupata fee kama mimi mzazi niko chini. Utapata kuweka chakula kwa meza ni kung'ang'ana. Yeah. Vitu za panda bei kila siku. Leo utaambiwa iko hivi, kesho utaambiwa iko hivi vingine. Hata ku convince customers itakuwa ni ngumu sana kwa sababu watadhani ni kama unawalaghai. Yeah.
Na wewe kama mwanabiashara, ungependa, si mwanabiashara tu, mzazi kama mama na mzazi pia, ungependa kuiambia nini serikali ya Kenya kuhusiana na hili?
Swali nzuri hiyo. Mimi kama Mkenya, mzalendo na kama mzazi, ningependa kuomba tu serikali yetu ya Kenya, kama kuna uwezekano wajaribu kutekeleza hii hali ya uchumi ambayo imefinyilia hata mwanadamu wa kawaida, hana chochote, hana lake. Kama vile maskini wanazidi tu kuwa maskini, tajiri ni kama wanazidi kuwa tu matajiri. Wajaribu kutekeleza. Like if possible, they can levelize. Kama ni chakula, iwe kwa tajiri kukiliwa ugali, pia kwa maskini kuna ugali. Yeah, maana yake kuna watu wengi sana wanafinyika hapa nje. Wengine hata wajui watakula nini, hawajui watapea watoto wao nini. Masomo pia imekuwa juu sana. Kutoa hivi kama hii CBC, kutoa pesa, kutoa nini, na biashara iko chini, hauna hiyo uwezo wa kulipa pia fee. Utapata watoto wengine wako nyumbani, maana watatumwa fee. Each and every time wanakuja nyumbani kuendea fee. So if possible our president, na kuomba kwa unyenyekevu mwingi sana, na Mungu asaidie serikali yetu ya Kenya wapate kutekeleza huu uchumi. Tunazidi, mimi personally naombeanga nchi yetu ya Kenya na nitazidi kuiombea. Yeah, na nina matumaini ya kwamba kutaenda kuwa kuzuri.
Na sasa hivi bei ya mafuta iko juu sana, ni changamoto gani ambazo unapata kutokana na hili?
Changamoto ya kwanza ni wateja wafiki bei. Unaambia mtu 100, anakuambia yeye amezoea 50 bob na mafuta yari iko juu. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza hiyo. Changamoto ingine spare, vile mafuta inapanda, mtu wa spare pia ako juu. Unaona sasa hiyo boda haina maana. Sasa unaona chenye unapata ndio unapata, lakini kinaenda njia nyingi.
Oh, kwa hiyo ni ujumbe gani ambao ungependa kuwaambia serikali labda kuhusiana na changamoto hizi ambazo mnapitia haswa wanabiashara wa pikipiki?
Mimi ningependa kuambia sana sana serikali na sasa wale walichaguliwa na chama ya UDA. Chochote waliahidi watu, wa make sure wanatimiza, na ikwangi vizuri wakati unaongea hivi na wakati unaopata unageuka watu. Yeye alituambia yeye anajali mwananchi wa chini, hustler, lakini ukiangalia yeye anajali matajiri. Wakati sasa ananipandishia mafuta ninunue 300 na mimi niko na pikipiki. Na pande hii ingine anasema tuzae sana, pate kura nyingi. Unaona hiyo sasa, hiyo it makes sense. Yeye ni kama anatukejeli pande ingine.
Na
Tukarudi kwa uchaguzi leo hii haezi pata.
Na wewe unatumia hii biashara kutimiza mahitaji ya familia yako, na kutokana na hali hii, je, mahitaji yale unayatimiza vizuri ama kuna changamoto bado ya kuyafikia?
Changamoto ziko. Sasa nikiona hapa sipati, inabidi nitafute namna ingine.
Changamoto zenye tunapitia ni ati barabara ndio tu mbaya. Changamoto ya mafuta hakuna changamoto. Mafuta hata haijapanda bei. Mafuta haijafika punch. Kwa hivyo saa bado tunaona kila kitu iko sawa. Maisha nayo, hali ya maisha iko sawa. Unga bei yake iko sawa. Hata unga ikifika so mbili tutakula tu. Ni venye tu yani sisi kijana ukijituma ama ukiwa demu ukijituma, lazima life iko sawa. Lakini sasa kama hutaki kazi, utaishi tu kuteta ati serikali, serikali, serikali. Hata unga ikatoka mbao na ujitumi, hauta afford kununua. Kwa hivyo hata ikitoka punch, si wenye tunajituma, tuta afford tu kukula, tutakunywa, tutakaa tu fiti. That's all.
Oh, kwa hiyo kulingana na wewe, serikali venye inafanya ni sawa, iendelee kufanya kuchapa kazi, ama una ujumbe gani kwa serikali ya Kenya labda?
Serikali iko sawa, watu walipe ushuru. Serikali iko sawa. Wewe mwenyewe unateta serikali, wewe unafanya nini? Nini unafanya ndio sawa uambie serikali acha kukata ushuru? Wewe unakata ushuru gani? Mahasla ndio wanateta sana ati ushuru ushuru na ukatwi ushuru. Ushuru unakatwa watu wenye wameajiriwa na serikali, ilhali wewe mwenye uko hapa chini ndio unateta na ukatwi ushuru. Ya nini? Kwa hivyo watu watulie, waache pressure, wapige haso zao na maisha yaendelee. Serikali iko sawa.
Jua likichomoza hakuna binadamu awezaye kuliziba kwa ungu. Ni falsafa inayohakiki ukweli ulio wazi ja anga kwamba alipangalo Mungu hakuna awezaye kulipangua. Huku hali ya uchumi nchini ikizidi kuwa tishio, hususan kwa wananchi wa vipato vya chini na wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ujumla. Kwa wanafunzi hao almaarufu comrades, hali hii imekuwa ni kama msumari moto juu ya donda sugu, na kuinama hivi sasa ndiyo suluhisho. Hali kadhalika, mabadiliko juu ya gharama za huduma muhimu serikalini yaliyotangazwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki mnamo mwezi Novemba tarehe 9 yalishtua wengi. Waziri huyo alitangaza kwamba Wakenya waliofikisha miaka 18 walipaswa kuwa na 1,000 ili kupata vitambulisho, ilhali wale waliopoteza wanapaswa kuwa na 2,000 ndiposa waweze kupata vitambulisho hivyo kwa mara nyingine. Kupata visa vya usafiri ama pasipoti ilipanda kwa asilimia 66.7 kutoka shilingi 4,500 hadi shilingi 7,500. Mabadiliko ambayo yangemnuia mwananchi wa kawaida ugumu wa kupata stakabadhi muhimu za usafiri. Hata hivyo, waliopoteza pasipoti zao walipaswa kuwa na shilingi 20,000 ili kupata zingine badala ya shilingi 100 ambapo Wakenya walikuwa wanalipa tangia awali. Hali kadhalika, kupata cheti cha kifo kilimhitaji Mkenya kuwa na shilingi 500 badala ya shilingi 100. Waliopoteza vyeti vya kazi wanahitajika kuwa na shilingi 20,000 kutoka shilingi 100. Mabadiliko hayo yaliwaacha Wakenya wengi na maswali aina aina, na wengine wakijiuliza, je, Waziri Kindiki alitumia mbinu gani hata kufikia viwango hivyo? Mabadiliko hayo yaliendelea kuwa kitendawili kwa wananchi wengi nchini Kenya hadi pale ambapo Mahakama Kuu ilisitisha notisi ya gazeti la serikali ya Kenya iliyokagua mashtaka ya hati muhimu kama vile vitambulisho na beji za wafanyikazi wa serikali.
Ikisubiri uamuzi wa ombi lililowasilishwa na Daktari Magare Gikenyi, Jaji Lawrence Mugambi alisitisha nyongeza ya ushuru na ada nyinginezo zilizomo katika notisi ya gazeti la serikali la Novemba tarehe 6. Hakimu alimwagiza Daktari Gikenyi kuwasilisha hati za serikali kwa mweka hazina Njuguna Ndung'u na mwenzake wa mambo ya ndani Kithure Kindiki pamoja na wakili Justin Muturi ndani ya siku 3. Hili ni kutokana na tangazo lao la hapo awali. Halikadhalika, limekuwa jambo la kawaida nchini Kenya kwa bei za bidhaa muhimu kama vile unga na mafuta kupanda kila uchao. Na kama ilivyo kawaida ya kiumbe chochote kilicho na uhai, kijapofinyiliwa siku zote hujifaragua ili kutafuta amani na utulivu wa nafsi. Hivyo basi, kutokana na kupanda kwa bei muhimu nchini, wengi wanajihusisha na mbinu zisizostahili ili kujitafutia riziki. Na kwa maana hii, visa vya ukosefu wa usalama nchini vimezidi marudufu, hususan baadhi ya maeneo jijini Nairobi. Yafuatayo ni maeneo yanayoongoza kwa visa hivi: KM almaarufu Kenyatta Market, Githurai 45, Majengo, Kayole, Dandora Phase 2, Kawangware na Mathare. Swali ni je, ni lini na ni nani atakayetatua matatizo haya? Nikiripotia Mkenya TV, Lemi Konde almaarufu Konde Mkenya.